Yeah.
Mimi kitu achane bwana, wacha bwana tu, kila mtu apewe nafasi aongee. Dakika 3 tu uongee nini hiyo introduction.
Oh.
Kitu mimi nataka kusema. Kitu mimi nataka kusema.
At introduction.
Kitu ile introduction hiyo. Kitu mimi nataka kusema.
Watu ni wengi bwana.
Mimi nasema hivi kama bulldozer, wananchi wa Kenya, jameni, mimi kama kijana ambaye nimezaliwa kwa hii nchi tumesoma.
Hata mimi niliongea tatu.
Tusikubali katiba ya nchi iguzwe.
Na huyu anaongea tano.
Tusikubali katiba ya nchi iguzwe. Na Wakenya wacheni kulalia kama mafala. Amkeni. Friday kila Mkenya yote atokezee aenda pale Senate, utoe maoni yako kulingana na Article 118 sub Article 1B ya public participation.
Yes.
Mwende pale mu exercise your democratic right. Mweze kupeana maoni yenu.
I'm the number one who going senator.
Manake hii Kenya vile naona things are not as business as usual.
Senate to oppose that is a bill.
Kwa hiyo mimi nasema hivi nikimalizia. Kalonzo Musyoka, uko na nafasi ya kuongoza hii nchi ukiwa na Matiang'i. Matiang'i na Kalonzo hao ndio naona wanaweza kuwa option ya hii nchi ya kuwa president. Lakini.
Raila ananga msimamo.
Vile hao vijana wamesema tusipojipanga, shida yangu ni moja ya kwamba tumeona hata wengine wamesema hapa Gachagua ni mbaya, aende nyumbani, tunataka Kindiki. Swala ambayo huyu kijana ambaye ameuliza ni swali ambayo ni rahisi sana. Wakati wa maandamano ya Gen Z, aliyekuwa waziri wa usalama wa kindani ambaye alikuwa anatoa amri ya shoot to kill ni huyu jamaa ambaye amekuwa nominated. Then leo hii tunakuja alafu tunachanganya kwa sababu Raila Odinga na ODM wako serikali, sasa tunasahau. Nataka niulize watu wa ODM kitu moja. Sasa hii ninaona kwamba wanang'ang'ania mambo ya kiti ya spika ya Wetangula. Shida ya ODM ni gani?
Wetangula anaenda.
Shida ya ODM ni gani? Hii ndio mambo nauliza ya kwamba wakati ambao watu walikuwa wanapiga kura ODM, watu walisema kwamba Ruto ni mwizi, Ruto mkono yake imejawa damu, Ruto mkono yake ni chafu, ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kwani ok oruwe Otiende Amollo nochako Otiende Amollo.
Swala ambalo nauliza leo ni nini imebadilika wakati ODM wameingia serikali sasa wanataka kutoa hadi Wetangula? Ni nini Wetangula amefanya? Hiyo ndio swali nauliza watu wa ODM.
Is a joker.
Ni nini Wetangula amefanya?
Is a joker.
Unajua shida yenye iko hapa Kenya ni shida moja ya kwamba lazima ujue ni nini unatafuta.
Power belonging to people bwana.
Mtu anakuuliza swali ya ujinga, bado unataka kuzura Raila simama, simama kwenda, usiende simama kwa bedroom yake. Kama anataka kusimama. Kama Ruto anataka kusimama, sienda kusimama kwa bedroom yake. Bwana, wakati imefika wao watatuua. Wacha ile maandamano wanatupeleka, sisi tutajipeleka wenyewe, watuue. Na Wakenya, hiyo jinga ya jamii moja kutoka mahali ambao wanataka wakiingia serikali wanataka kuenda 24 years. Watu wao wanajua kubadilisha katiba. Jaribuni. Jaribuni. Jaribuni kama hebu jaribuni.
Hey,
My friend, Ruto kama rais wa Kenya is a liar. All time Ruto is a liar. Mheshimiwa Rais alianza na ujanja mingi. Huu ni rais 2022, 2021. Ruto anatuambia, "Oh, unajua mimi ni mtoto wa maskini. Nilianza kufuga kuku, nikatoka kwa kuku nikafuga ng'ombe. Kutoka kwa ng'ombe sasa mimi ni mkulima ya maziwa. Kutoka hapo kidogo kidogo hadi Ruto sasa amenunua chopa tano na kuku." Kwani yeye ndiye anauza kuku mayai aina gani?
East and Central Africa.
Yeye ndiye anauza mayai kiasi gani ambayo anaweza nunua chopa tatu?
Huko ni gold. East and Central Africa.
Wakenya wenzangu, leo hii ukienda hospitali, tangu Ruto achaguliwe kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, tangu akule kiapo hakuna dawa hospitali.
that is true.
Nataka niwatume, msilalamike.
Hiyo ni ukweli.
Mama Lucy hapa karibu, haitaki hata kupanda pikipiki wala baskeli wala mkokoteni.
Hiyo ni ukweli. Enda mwenyewe.
Unatembea kwa mguu yako. Kesho rauka, enda Mama Lucy. Uangalie vile vijana wa mama na watoto wanatabika katika public hospital.
Hakuna dawa.
Then mtu anakuja kutuambia mambo ya PR ya 7 year. Mheshimiwa Ruto, anza kufunga virago ya kuenda kufunga kuku yako Sugoi.
Anunue naye.
My friend, anza kufunga virago ya kuenda kufunga kuku Sugoi.
Anunue naye. Hivyo mtu wa Suna Migori.
Hatuwezi kubali Mheshimiwa Rais William Ruto akuje kutupanga. My friend, hatukuwe na Raila Amolo Odinga baba.
Wewe
Hatukuwe na engineer Raila Amolo Odinga. My friend, Mheshimiwa Rais, saa 12 mtakuwa mnaenda Raila na branch kienda kuenda akienda elekea Bondo, wewe unaingia Sugoi.
Junet ni mama yako.
Bondo direct. Bondo.
My friend.
Bondo.
Imefika wakati ya vijana.
Tumechoka. Hey, tumechoka.
Eh.
Mimi nauliza swali rahisi.
Waende Bondo.
Watu wengi, hata mimi mwenyewe ninaheshimu Mheshimiwa Raila, ninamheshimu Raila kabisa.
Tumechoka.
Lakini swali moja nauliza Mheshimiwa Raila Odinga. Saa hii IEBC watu badala wa focus na IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Saa hii Ugunja constituency hatuna mbunge. Badala wa focus kutengeneza IEBC, wana focus kupata kiti ya speaker. Watu ya Ugunja wanapata mbunge wapi? Kuna mbunge alikufa karibu mwaka moja na nusu. Kuna MCAs walikufa karibu mwaka moja na nusu. Hatuna tume ya IEBC, tume ya uchaguzi, kwa sababu wanahofia ya kwamba wakiweka tume ya IEBC tutaondoa wabunge wao. Hiyo ndio wanahofia.
Simama Suna utoe Junet.
Hiyo tu ndio wanahofia.
Wewe.
Junet.
Hakuna mtu anaweza toa Junet bwana.
Mahali imefika,
Unatoa Junet kama nani?
mahali imefika, lazima tuseme mambo bayana jinsi ilivyo. Hatutakubali kupangwa kwa sababu misingi ya ukabila. Na nataka kukuambia Mheshimiwa Rais Ruto, William Samoei Arap Ruto, daktari rais, nataka nikusawiri, usinilipe, sitaki hata ndururu yako, ya kwamba Raila na wewe tutawaosha saa 12.
2027 ndugu ya Yesu.
Saa 12. ODM iliisha kitambo tamu, ladha iliisha kitambo, iliisha kitambo ndugu yangu.
Na maji chafu
Ona Nura na slap.
Badala hao watu waende wapigane.
Nura.
ODM inasema kwa sijui Orange Democracy Movement. My friend, hakuna democracy kwa ODM.
2027 kumu watatuua tu.
ODM ni watu wa kutafuta tumbo zao.
Watuue. Watuue.
Wako kwa parliament saa hii, badala wapiganie miradi ya maendeleo, wanapigania na nyadhifa.
Nuru amegeuka.
Wetangula aliletea William Ruto kura 200 million.
Isa
Saa hii atatolewa. Kwa sababu gani?
Ah, bwana hiyo kitu.
Maslahi yao binafsi. Namalizia nikisema hivi.
Ah, wacha mchezo. Ah, Nuru bwana, acha mchezo bwana.
Mambo ya OD 200,000, mambo ya ODM
Wewe ni gay.
hatutakubali mambo kudanganywa, mambo kutwalagaiwa.
200 million.
Leo hii public hospital zote haina dawa mahali popote. Cha pili, mambo ya kuajiri walimu.
Nuru bwana, acha
Nimesikia leo madam fulani, wacha niite mjinga, madam fulani ambaye amesimamia TSC, Nancy, sijui anaitwa Nancy nani?
Nancy Barasa. Macharia.
Nancy Macharia ambaye amesimamia mambo ya education. Tunataka kuambia kwa nikimalizia Mheshimiwa Spika, Nancy Macharia, wakati imefika, Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria na serikali lenu.
Si chungwa.
Wakati unakuja kutuambia kwamba tuko na upungufu ya walimu, wewe kazi gani unafanya TSC?
nakuomba, naomba Nuru acha nishikie mjukuu.
Na walimu, tuko na walimu wengi ambao wamegraduate, wamegraduate.
Ataona sitaki kumshikia simu.
Wakati wengine wamegraduate almost 7 years, 10 years. Na hakuna nafasi ya kuajiri walimu.
Nuru acha nishikie mjukuu simu, atakasirika bwana.
Then wanatuambia kwamba sasa badala waajiri walimu wanatuambia kwamba tuko na upungufu wa walimu.
Acha nimshikie tu.
Mwalimu wa CRE.
Namaliza nikisema hivi, Junet, wacha kutumia jina, kutumia Ali Hassan Joho Baya kuiba 400 acres kule Nyatike constituency kwa mambo ya kuchimba madini.
Mwambie, mwambie Junet must go.
Junet amekuwa mhalifu mkubwa akitumia jina ya Ali Hassan Joho kwa
Junet must go.
Songa songa.
sababu ya mambo madini.
Mwambie.
Junet, tumekujua shamba ambao unataka kunyakua kule huko, niko na evidence my friend.
Uko na evidence.
Wewe Okanga tulia, wewe unatoka Western.
Ile shamba unataka kuiba, wachana nayo,
Tenda kotini wewe.
Wewe ni mtu wa Western.
wachana nayo, wachana nayo kabisa Junet.
Wacha malize.
Wewe umekuwa mwizi ya shamba
Mwambie.
Bana, hatuwezi kaa hadi saa 2 bana.
kule, hatutakubali mambo ya wizi ya shamba kule Nyatike constituency.
Cheki mjukuu.
Wachana, rudisha shamba yetu Junet Mohamed.
Hatutaki. Tutagodhana na wewe.
Ona, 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 Ken, cheki, oya, cheki, oya kiasi tu. Ona Omosh, tuko na 10 minutes.
Mimi hata naongea dakika 2 tu peke yake.
Tano tano tumalize tu.
Omosa amekasirika na hiyo mambo.
Hiyo ya kifo ya Raila peke yake tu ndio naongea.
Ni kubaya na penye
Sawa sawa.